بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidat at-Tauhid al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan حفظه الله تعالى، tulifikia al-faslu الثالث الكون وفطرته في الخضوع والطاعة لله. Ulimwengu na umbile lake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba huu ulimwengu uko katika hali ya kujisalimisha na kunyenyekea na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kiumbe katika huu ulimwengu kiko chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa njia moja au nyingine kiumbe kama hicho ni chenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kipende hicho kiumbe kikatae, hakiwezi kutoka nje ya kujisalimisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kiumbe hicho kikawa kiovu kiasi gani, kikasimama kikasema hakuna Mungu, hakuna muumba, apende asipende, yuko chini ya nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, ajisalimisha kwa namna moja au nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatake asitake. Kivipi? Tusome hapa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, inna jami'a al-kawn, hakika ulimwengu wote, bisamaihi wa ardhihi wa aflakihi wa kawakibihi wa dawabihi wa shajarihi wa madarihi wa wabarihi wa bahrihi wa malaikatihi wa jinnihi wa insihi, kulluhu khadi'un lillah muti'un liamrihi al-kauni. Ulimwengu mzima, mbingu na ardhi, falaki, nyota, wanyama, miti, udongo, nywele za wanyama, bahari, malaika, majini na watu, wote hawa ni wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutii amri yake ya kauni ambayo ni qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kuna kiumbe ambaye atoka nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala? La, hakuna, wala hawezi. Hawezi kutoka nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kiumbe kiko chini ya vile alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, na hali kila kilichomo mbinguni na katika ardhi kimesilimu kwa kumtii yeye, kipende kisipende, hakiwezi kutoka nje ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, taa ya amri ya kauni, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى Bal lahu ma fi samawati wal ard, bali vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ni vyake yeye. Kullu lahu qanitun, vyote vinamtii yeye. Hebu zuia usife. Wewe unaisema kwa hakuna Allah, hebu kidogo tukupe mtihani. Mtihani huo mkubwa sana naona, maana utakufa tu. Washasema wengi katika wale waliosema kuwa hakuna Mungu, ilipofika hali yao ya kuondoka duniani, kama kuna mmoja katika muasirini, simkumbuki majina yao mabovu mabovu hao, enda kufa sasa, aambiwa vipi, wasemaje? Asema hamna Mungu na naelekea kwake. Vipi hamna Mungu na mimi najiona naelekea kwake, narudi kwake, nitafanyaje? So ukifa urejea kwake. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini vyote ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na vyote vyamtii yeye amri yake kauni. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Hawa mtihani mdogo wanaokanusha uwepo wa Allah ukiwapa wasishikwe na maradhi tu kama wa kweli. Kwani kuna mtu apenda maradhi? Anataka kushikwa na maradhi? Hakuna. Wewe angalia kama yule mmoja ambao alikuwa akimuita genius. Yule bwana alikuwa na kito upande hivi juu ya machera. Nafikiri alikufa mwaka jana, sijui si mwaka juzi. Alikuwa akizungumza kwa kupitia kwenye koo kule. Yeye mwenyewe azungumza kwenye koo huku na mashini sijui gani. Huyo ndiyo mkubwa wa mulhidin katika hawa atheists ambao hawaamini uwepo wa Allah. Na wamsikiliza kweli kweli. Mwanzo angesimamisha kichwa chake, kisha akasimamisha miguu yake akatembea, ikiwa ni mkweli. Kwani yeye apenda kuwa na umbile bovu kama lile? Kikweli Allah amempa mtihani akamfanya na umbile lingine la ajabu sana, kuzungumza zungumza na shingo, na bado hapati ibra. Wajeuri wengine pewa mitihani ya kila aina na bado ni kama Dajjal. Dajjal adai kuwa yeye ndiye Mungu na ana matege, ana matege na ana uchongo upande wake wa kulia, jicho lake bovu. Na Dajjal huyu nywele zake ziko hovyo hovyo, vipilipili pilipili hivi. Basi si ungeanza kujitengeza wewe? Ikiwa wewe waambia kitu kun fayakun, basi ungeanza na miguu yako mwanzo ukayanyosha, kisha nywele zako ukazitengeza vizuri, kisha macho yako ukatengeza vizuri, sio? Sasa kuna watu huzungumza maneno tu, lakini ukija katika uhakika wa yale mambo utakuta kuwa si wa kweli katika maneno yao wanayosema hata kidogo. Mtu ukanusha tu kwa mdomo wake, lakini ndani ya nafsi yake ajua ule ukweli. Kwa hiyo upende usipende, wewe uko chini ya amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, taw'an wa karha. Kwa wewe wapenda uko chini ya amri ya Allah, wewe wachukia uko chini ya amri ya Allah, huwezi kutoka. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na vyote vilivyoko mbinguni au katika mbingu na katika ardhi, min dabbatin, tangu wanyama, wal malaika, mpaka malaika huko juu, vyote hivi walillahi yasjudu, vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum la yastakbirun, na wala havitakabari, havifanyi kibri, vimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi as-samawati wa man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas. Vyote hivi vyamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka jua na mwezi Nyota, majabali, miti, wanyama na wengi katika watu, wengi katika watu humsujudia kwa kupenda kwao. Kwa wewe ikiwa wafanya kibri, basi wewe utaingia katika wale karha. Upende usipende, lazima utaingia chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakheri ni yule ambaye amekubali kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal, na vilivyomo mbinguni na ardhini vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala tu, vikitaka visitaki. Na hapa sujudi na kusujudia hapa itakuja hapa mbele maelezo yake. Mtu sema hataki kumsujudia Allah, vipi wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Utaona maelezo yake. Na pia vivuli vyao asubuhi na jioni, wadhilaluhum, vivuli vyao pia bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Fakullu hadhihi alkainat walawalim, vitu vyote hivi na walimwengu wote hao, munqadatun lillah khadi'atun lisultanihi, vyote vyanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea chini ya ufalme wake. Tajri wifqa iradatihi wa taw'a amrihi, vyote vyaenda anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kulingana na amri yake vyatii. La yasta'si alayhi minha shay'un, hakuna chochote kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala eti kikatoka nje ya amri yake, hakuna. Taqumu biwadhaifiha wa tuaddi nataijaha binidhamin daqiq, kila kimoja katika viumbe vyake chasimamia wadhifa wake. Kwa mfano jua, mwezi, nyota, kile kinachohitajika kutoka katika viumbe kama hivi chapatikana kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Angalia, huwezi leo kwa mfano saa hii jua lishatua, watu wako kwenye usiku, mara ghafla jua limezuka. Ah, sasa mvipi? Hata siku moja jua latua, usiku waingia, mpaka wakati wake lachomoza tena, mchana waingia, usiku watoka. Waonaje kama ingelikuwa ikifika wakati wa adhuhuri hivi ghafla kumezima kama tapa giza? Haya, takwenda mbio nyinyi. Na yawezekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si chochote. Naweza kufanya mkaona kama taa za zima zikiwaka hapa siku moja tu pa pa pa, pa, kama mwingi msikitini nyote, basi bwana toba. Oh, mpaka mfanywe hivyo, mpaka mfanywe hivyo ndio mtarudi, sio? Hivi hamuoni mambo ya ajabu nyinyi? Asubuhi jua latoka, jioni latua, usiku waingia, kwa nidhamu daqiq jiddan. Hivi haya mambo yatokea tokea tu, eh? Nature, sio? Na watu kama hao wa ajabu sana. Hao watu wanaomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, utawapata wao ndio wengine wanabidii sana katika kuvumbua vumbua mambo katika huu ulimwengu, wanabidii sana, lakini ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Qala wa tunazzihu khaliqaha 'anil naqsi wal 'ajzi wal 'aib, na viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala humtakasa yule aliyewaumba kutokamana na upungufu na kutokuwa na uwezo na aibu ya aina yote. Qala ta'ala tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal-ardu wa man fihin, zinamtakasa zote mbingu saba na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, na hapana kitu chochote kile isipokuwa kinamtakasa kwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamfahamu kutakasa kwake chochote kile katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ukifanya kibri mwanadamu, ukamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, ukakataa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, jua kuwa kila kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, hata kile ambacho wewe ukiona akizungumzi cha msabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia anayoijua yeye Allah, wala si majazi, tasbihi ya kikweli. Wajua sasa hii chupa itasabih vipi? Lazima usikie wewe, lazima usikie wewe, maana kiziwi pia wewe hakusikii na mbinadamu yeye. Subhanallah, piga kelele, huyo sema nini? Huyo hajui yeye azungumza nini. Ndio maana yake hujafanya tasbih. Ankuulize, ndio maana yake hujafanya tasbih kwa kuwa kiziwi hakukusikia. La, ajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala namna gani kile kiumbe cha msabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamfahamu kutakasa kwake viumbe hivyo. فهذه المخلوقات صامتها وناطقها وحيها وميتها كلها مطيعة لله منقادة لأمره الكوني. Hivi viumbe vyote, kilicho kimya, kinachozungumza, kilichokuwa hai, kilichokufa, vyote vyamtii Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vajisalimisha chini ya amri yake na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala kauni. وكلها تنزه الله عن النقائص والعيوب بلسان الحال ولسان المقال, na vyote vyamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na upungufu na aibu kwa ulimi wa hali yake, kadhalika kwa ulimi wa kutamka. Fakullama tadabbara al-aqilu hadhihi al-makhluqat, tizama kila akikaa mwenye akili timamu akizingatia hivi viumbe, alima annaha khuliqat bilhaqqi walilhaq, atajua kuwa viumbe hivi vimeumbwa kwa haki na kwa ajili ya haki. Wa annaha musakharat, na kuwa ni viumbe vilivyodhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufuata amri yake. Laysa laha tadbirun wala isti'sa'un an amri mudabbiriha, viumbe hivi havina kujipeleka wala havina uwezo wa aina yoyote eti vikafanya ukaidi kutokamana na amri ya yule anayevipeleka. Faljami'u muqirruna bilkhaliqi bifitratihim, vyote hivi viumbe vyakiri muumba wake kwa umbile lao alilowaumba nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo kuna watu ambao wajiita wale atheist, hawaamini uwepo wa Allah, hawajamfikia Firaun, hawajamfikia Firaun yule babu yao mkubwa kule nyuma, hawajamfikia, sababu yule ndio alifikia mpaka kusema ana rabbukumul a'la, mimi tena ndiye Mola wenu mlezi wa juu kabisa, hakuna mwingine baada yangu. Huyu huyu na maneno yake machafu haya aliyoyatamka, Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumza asema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walizikanusha aya zetu lakini walikuwa na yaqini ndani ya nyoyo zao, lakini kwa dhulma na kibri walichokuwa nacho wakazikataa. Lakini muongo Firaun, na Musa alimwambia Firaun, laqad alimta anta ya Firaun ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura ay halikan, wewe wajua Firaun, yote nilokuja nayo haya si kutoka kwangu. Kwani hawakuwa wakipatwa na matatizo wakija kwa Musa wakisema waqalu ya ayuha sahiru ud'u lana rabbak, wakipatwa na mitihani warudi kwa Musa, tuombee Mola wako, la in kashafta anna ar-rijsa lanu'minanna lak, Ukituondolea hii dhiki na matatizo yaliyotupata na adhabu iliyotupata, tutakuamini na tutakuachia Banu Israili uende na wao. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaondolea yale matatizo waliokuwa nayo, moja kwa moja wavunja ahadi yao. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. Tizama vitu vingapi wanatumia. Arsalna alaihim aljarada, walitumiwa nzige wale. Usiki nzige njanga, nzige janga, watu walalamika na nzige, wakija watu waweza kufa ndaa, maana huharibu kila kitu. Haya, wakaondolewa. Walqummala, wakaletewa chawa, dungwa dungwa na chawa kina Firauni, finywa finywa na chawa, kilala huko finywa huko finywa, basi bwana tulali. Firauni jeuri bwana, halali kwa chawa. Musa, tuombee basi waondoke. Haya, wanaombewa chawa wankwenda. Tukubali. Haya, wadhafadia, akiinua kofia hivi Firauna na chura iwatoka. Akilala akitaka kulala chura, akienda huku chura, wataka kunywa maji wewe ndani ya kikombe chura huyo watokea. Chura machura kila mahali machura. Ya Musa bwana, tosha tosha. Chura wankuwa wengi, kelele, hakulaliki, chura. Haya, kawaombea wakaondolewa, hatukubali. Haya damu sasa, kila wakishika maji wakitaka kunywa damu, wakitaka maji damu, wadama, mpaka wakawa na dhiki. Watu wa Firaun wakishika tu maji yageuka damu, hawawezi kunywa maji, hawawezi kuogea damu. Basi Musa bwana, tosha. Tena hawana adabu, wakienda kwa Musa hawamwambie ya ayuha sahiru, ewe mchawi. Bado wamuita mchawi baada ya kuonekana haya yote anayokuja nayo. Ud'u lana rabbaka, tuombee Mola wako atuondolee. Akiwaondolea tu warejea vile vile. Idhahum yankuthun. Sasa huyo babu yenu huko nyuma, nyinyi mnaosema hakuna Mungu, huyo babu yenu huyo alikuwa yuwajua ukweli, na nyinyi leo pia mwajua ukweli. Wallahi, mmoja wao akitikiswa kisawasawa na maradhi tu kwa mfano, ndani ya moyo wake ajihisi namna anavyomhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jeuri, jeuri za baadhi ya watu, jeuri zikufikishe wapi? Upende ukatae, huwezi kutoka nje ya uwezo na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe wataka, basi kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupenda kwako, atakulipa mambo makubwa sana kesho akhira. Na ikiwa wakanusha tu wewe, bora ili mradi usionekana mjinga. Sio siku hizi. Siku hizi kuna watu waona haya pia kusema Waislamu. Mwajua kuna watu wakimambolewa aona haya akienda mahali kujidhihirisha kwa yeye Muislamu. Kwa nini? Aona atachekwa. Wako watu wa aina hiyo. Wewe waona haya uko katika haki, lakini haoni haya mtu anayesimama kusema kuwa hakuna Mungu. Mbingu, ardhi, bahari, mito, samaki, watu, wewe, mimi, hakuna aliyeumba. Mtoka wapi? Big Bang Theory. Kulilepuka, kisha baada ya kulepuka wakatokea kina Abu Muadhi, sijui kina nani, wote wakatokea tokea umumu wakatokea. Kweli ingia akilini? Yani akili yako timamu. Sasa hivi mtu akikwambia kwa mfano mti ulilepuka bwana ukageuka boti, hilo lenda, utaamini wewe? Mti mmoja tu mtu akikwambia hivyo utaamini? Hivi wataka sisi tukuamini jua na mwezi na nyota na mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake? Sasa nani atakuwa na ujinga wa hali ya juu? Wallahi lau kama mtu leo ataambiwa kuwa kuna mti fulani ulianguka kisha lile gogo likakatika likageuka boti, watu wakapanda wakaanza kusafiri, hakuna mtu ataamini maneno hayo. Na atakayeamini atakuwa mjinga wa hali ya juu.
Lakini kuna watu waamini leo kuwa jua na mwezi na mbingu na nyota zilizoko juu na ardhi na mito na miti na yeye na yule na huyu, eti wamekuja hivi hivi bila kuumbwa. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Allah auliza am lahum ilahun ghairu Allah, hivi mna Mungu mwingine nyinyi pasi na Allah aliyewaumba? Hatuonyesheni. Kwa hivyo jambo la tauhid ar-rububiyya liko wazi kabisa kwa kila mtu, alifahamu, alikatae, alikubali. Na kama wewe wasema hakuna Mungu, basi zuia usishikwe na maradhi. Nikikwambia zuia usife, nitakupa mtihani mkubwa, maana utakufa. Utakufa kama yule profesa wenu alikufa. Niwaambia yule profesa wao amkufa mwaka jana, si mwaka juzi, kishingo kipande hivi, miguu haitembei, mikono pia endi, bado ankazana hakuna Mungu, na yeye yuenda huyo mpaka akafa. Nafikiri sijui jina lake aitwa nani yule, wamheshimu sana wao atheist, akafa huyo, yuko kwa mwenyewe aliyemuumba. Sasa huko ingelikuwa mwajua ile hali yake. Allahu akbar. Na da'wa mbovu potofu aliyoeneza katika ulimwengu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.